Yes, mimi naitwa Nico Smart. Karibu kwenye Buagric TV. Hakikisha umesubscribe chini ya video yako, mambo yaweze kwenda yente yedede. Nipo Morogoro, naendelea kupiga mastori na baadhi ya wasichana pamoja na wanafunzi tofauti tofauti katika chuo hiki, kugundua vitu fulani ambavyo wao wanavitamani kwenye maisha yao. Nipo na bidada hapa na imani una shauku ya kumfahamu ni nani na vitu vingi kuhusu ya mambo.
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Sawa, mimi naitwa Nico Smart. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Sofia Msigwa.
Sofia Msigwa. Asili yako ni wapi, Sofia?
Asili yangu Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Kwa hiyo sasa hivi watu wa Kilimanjaro unaweza ukawasalimia kwa kilugha.
Lakini sijui vizuri.
Okay, unawasalimiaje yani ukishafika Kilimanjaro? Tuchukulie labda asubuhi, utatusalimia kwa asubuhi, alafu kwa mchana na kwa jioni.
Najua tu kwa asubuhi, shimboni shafo.
Alafu mtu ambaye unamsalimia anaitikiaje?
Na chicha.
Na chicha. Kwa hiyo ukiniambia shivoni Niitikie na chicha.
Shimboni shafo.
Nikiwa namaanisha
Habari yako nzuri.
Okay.
Ndio.
Okay, sawa. Baada tumepata salamu za Kichaga kidogo kama uelewi. Sua unasomea kozi gani?
So nasomea Family and Consumer Studies.
Family and Consumer Studies. Malengo yako mara baada ya kumaliza hapa chuo, unarudi mtaani, unatamani ukawe nani huko mtaani?
Kwa sababu kwenye kozi yetu tunajifunza vitu vingi. Ikiwemo designing, kuna mambo hotel, kuna management. Kwa hiyo hata kama nisipopata biashara mwenyewe, naweza nikajiajiri mwenyewe, kwa sababu kuna tailoring, kuna designing, kunaweza nikafungua hata kama ni workshop yangu, nikaanza kufanya kazi yangu mwenyewe ya tailoring.
Okay, sawa. Ndio malengo yako ambayo ya baadaye, si ndio?
Eh.
Okay, sawa bana. Tunaendelea kumfahamu, lakini pia tumeshamaliza chuo, tuko mtaani, tumeshatengeneza ofisi yetu, mambo yanakwenda vizuri. Na imani unatamani kuwa na familia, si ndio? Mambo ya family tena hayo.
Eh, Ndio.
Unatamani kuanzisha familia. Wao wacheka.
Eh, ni kitu ambacho kila mtu anatamani nadhani.
Okay. Sawa, unatamani kuingia kwenye familia na mtu wa aina gani?
Awe tu ana hofu ya Mungu, aweze yani tuweze kuelewana. Kuna mtu yule ambaye mnaweza ukaa naye kwenye relation, lakini yani yeye anataka awe superior than others. Kwa hiyo tuwe tunaweza kuelewana kila mmoja na ile hisia za mwenzie.
Hapo kwa sasa hivi kwenye maisha ya chuo una mpenzi?
Hapana, sina.
Hauna mpenzi?
Eh, sina.
Hakuna mtu anayekusumbua kwenye simu yako kwenye upande wa mahusiano?
Wapo, lakini kwa sasa sijaamua kujikita kwenye mambo kwa sasa.
Ni kitu gani kinakufanya kwamba sasa hivi hauamui kuingia kwenye mahusiano wakati ni kitu cha kawaida jamani?
Kuwa in relationship ni kitu cha kawaida, lakini kwa mimi bado nina mipango yangu na bado kuna vitu nimesita, naona bado havijafanikiwa. So naona hilo swala nitalifanya baada ya vitu vyangu kukamilika.
Okay. Kwa sasa hivi ni kitu gani kinakupa mawazo sana? Yaani ukikikosa hicho of course unakuwa na stress.
Kitu kinachonipa mawazo kwa sasa ni kifeli, yani sub.
Okay.
Yani sub ndio kinanipa mawazo sana na GPA ndogo. Kwa hiyo yani na muda mwingine kwenye coursework hivi nikiwa nimeshuka, nafikiria nitafanyaje sasa niinue maana ile hizi matokeo yangu. Kwa hiyo inabidi ni struggle hivyo kwa matokeo mazuri.
Ikitokea hivyo unatumia njia gani ili sasa kupanda?
Sasa kama ikitokea hivyo labda nimeshuka kwenye coursework, kama naangalia zile njia ambazo nilikuwa natumia mwanzo, labda kama hazikuwa effective sana, naangalia sasa ni njia gani effective labda naweza nikazitumia kuweza kuimprove au kupata more advantage.
Wakaka wa sasa hivi ukipewa dakika 1 au dakika 2 kuwaelezea wakaka wa sasa hivi unawachukulia ni wakaka wa aina gani?
Wakaka sasa hivi waongo.
Ushawahi kudanganywa?
Eh.
Waongo kwenye upande upi?
Naona kama yani ni wanasema kuna wanasema wagaigai. Yani hapo sijui nitumeje kama hivyo wagaigai.
Hawatabiriki.
Hawatabiriki. Yani unaweza kumuona anakuaminisha kitu kweli, lakini hamna ukweli hata mmoja hapo kati yake.
Kwa hiyo ni sababu inakufanya usiingie kwenye mahusiano.
Ni sababu moja hapo inafanya nisiingie kwenye relationship.
Kwa siku kuna kitu huwezi kuacha kukifanya, yaani hata iweje, ni kitu gani hicho?
Kulala, kuangalia movie.
Kulala, kuangalia movie.
Eh.
Kwa nini?
Yani kwa mfano kuangalia movie ni hobby yangu sana, napenda. Kwa hiyo yani sidhani itapita siku sija watch movie.
Na movies aina gani huwa unapendelea sana kuwatch?
Napenda sana horrors na animation.
Kwa hiyo sasa hivi hapa ukiwa bored unaweza ukacheki movie na kulala.
Eh, nikacheki Movie, yes.
Hivi ukiwa na mawazo unaweza ukalala kabisa yani?
Nikiwa na mawazo.
Na movie unaangalia fresh?
Naangalia. Hii movies sasa animation ndio kitu ambacho kinanifanya naondoa stress nikiangalia vile vikatuni hivyo. Somehow nakuwa relief.
Ukipewa dakika 1 au 2 kuzungumza na wasichana wa sasa hivi ambao wanakutazama, unatamani kuwaelimisha kwenye sekta gani au kwenye engo gani unatamani, umepewa nafasi kwamba Sofia, kwa dakika 2, hebu ongea na wasichana wenzako hapa, wasi jambo lolote lile.
Labda ningesiku ni swala tu la maendeleo labda nyumbani, sasa waliopo chuo, kwamba maisha kwa sasa ni magumu na sio kwamba tunasoma ndio ili watu wengine wakitegemea kuajiriwa, lakini kwa sasa hivi situation ya Tanzania tusitegemee sana kwenye ajira. Kwa hiyo hata wao wanaposoma kwa sasa hivi wasiangalie sana kufocus kwenye kuajiriwa, waangalie kitu wanachosomea na kitu wanachokifanya kwa muda huu, waangalie ni namna gani wao wanaweza kujiajiri wenyewe bila kutegemea ajira serikalini, ambayo hiyo inaweza ikasaidia wao wenyewe kujikimu hata kukimu familia zao.
Unadhani ukitoka nyumbani unaenda chuo, wazazi, marafiki na ndugu wa kule nyumbani wanakwambia kuwa kawe makini chuo, kuna vitu vingi na nini. Unadhani ni kwa nini?
Kwa sababu nadhani wanavyoona labda mazingira ya chuo, wanaona kama kuna influence, kuna vitu kama hivyo kushiriki kwenye mastarehe, disco, kuna boys hivyo wavulana wengi wanaweza kujiingiza kwenye hilo makundi mabaya labda ya marafiki. Wanahisi labda ukienda huko ukifika sasa chuoni kuna vitu vingi sana inabidi uwe makini. Ndio maana nadhani wazazi au wakubwa zetu walipo nyumbani wanatuasi sana, wakijua kuna mambo mengi yaliyopo chuoni ambayo labda either labda ni mazuri au mabaya hivi.
Sasa wewe unajiepusha vipi? Umeshafika chuo sasa, unajiepusha vipi na hayo makundi?
Kwa sababu nishafika chuo na ninajua effects zilizopo, side effects na vitu vyote vilivyopo mazingira ya chuo. Naangalia tu marafiki ambao naweza nao nikaenda nao sambamba. Naangalia pia na vitu ambavyo ni vizuri kuvifanya na vitu gani ambavyo nikivileta vitanisaidia mimi effect positive au effect negative. Kwa hiyo nakuwa na avoid vile negatives, naenda na positive sana.
Sawa, Sophie, kuna kazi ambayo unaifanya ni kwa sababu tu ni mwanamke, lakini ingelikuwa sio hivyo, yani haupendi kuifanya, ila kwa sababu tu ni mwanamke unaifanya kwa sababu hakuna namna. Ni kazi gani hiyo unaifanya kwa sababu ni mwanamke lakini hupendi?
Sidhani kama kuna kazi ambayo naifanya kwa sababu ni mwanamke. Kila kazi naifanya napenda.
Kufua.
Napenda kwa sababu pia ndio napenda.
Kuosha vyombo.
Nishakuwa tayari mwanamke na najikubali, naamini nimekuwa hivi kwa sababu. Kwa hiyo kila kitu ninachokifanya napenda the how it is.
Sawa, umeingia kwenye mahusiano, mfano sasa hivi upo kwenye mahusiano.
Yes, ipo.
Umeingia kwenye mahusiano, upo na mwenzako mkaishi, ni kosa gani akikufanyia never huwezi kumsamehe?
Kosa ambalo akinifanyia siwezi nikamsamehe.
Hata iweje, hata apige magoti mpaka yachubuke, yaani hata aite mahakama, aite nini, lakini unabaki kwenye msimamo. Ni kitu gani huwezi kumsamehe mpenzi wako au mwenza wako au mumeo?
Kwenye kosa sidhani kama una kosa ambalo halisameheki. Labda kama akiua mmoja familia yangu au mmoja ya ndugu zangu, lakini makosa ya kawaida najua makosa yanasameheka.
Kwamba akiua.
Kila kitu kimepangwa na binadamu sio mkamilifu. Kwa hiyo tunakosea na tunajirekebisha. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho anaweza akakosea nisiweze kumsamehe. Hivyo.
Sawa, Sofia, tuchukulie sasa mfano, tunarudi vice versa. Mimi napaswa kuulizwa maswali na wewe ndio unayepaswa kuniuliza. Mike uko nayo. Natamani kuniuliza swali gani? Unatamani kuniuliza swali gani?
Swali gani? Labda niseme ningeweza labda ni intention yako ni nini kwenye hii program?
Okay. Ni hii unazungumzia target.
Yes, target yako.
Yes, Target yangu ni kuzungumza na vijana vitu ambavyo wanavipenda, lakini pia kuwashauri vijana wengine ambao hawajapata fursa kufika chuoni waweze kufahamu kwa ufupi tu maisha ya chuo yanavyokwenda na nini, kwa sababu kuna wengine hawajapata hiyo nafasi ya kufika chuoni, lakini wanatamani kupata zile stori za chuoni.
Pia unadhani je, hicho unachokifanya kinaweza kusaidia baadhi ya hawa wanafunzi ambao unawafanyia hizi labda unawa interview?
Yes, ina faida kwa sababu leo hii wewe nimekufanyia, kesho mtu anaweza akajifunza kupitia wewe, alafu na wewe pia ukatumiwa kama binti mmoja ambaye umejitokeza kuelimisha jamii.
Ni challenges zipi ambazo labda unakuwa unaziface kwenye hicho unachokuwa unakifanya?
Challenge naipata hapa, si mlitaka kunikimbia mkajua ni kiredio.
Sawa.
Sawa.
Umemaliza?
Ndio.
Sawa, labda kwa dakika chache unatamani kuzungumza nini kwa vijana pande zote, wa kike, wa kiume, waliokuwepo chuo, ambao hawapo chuo?
Ambacho ningependa kusema, sina maneno mengi sana. Lakini ambacho ningependa kusema ni vile vile kwa upande wa wanawake, sasa hivi system iliyopo sasa hivi tu kwa both boys and girls ni kuwajibika. Yaani hamna cha kusema sasa hivi sijui mwanaume ndo nguzo ya familia anatakiwa stand. Like sasa hivi always, yani sasa hivi situation inapoenda inabidi wote tusimame, to fight in each other, tusaidiane kwenye maisha, kwenye each angle, kwamba tuna fight ili tutapata kitu ambacho ku reach target yetu. Haijalishi upo chini kiasi gani, haijalishi level yako ya maisha ipo kiasi gani, just fight, just struggle. You know familia yako unaweza kujiinua mwenyewe.
Umetisha.
Asante.
Si nikupigie makofi, acha tu nikupigie makofi.
Asante.